Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Roho ingekuwa na macho ngejionea moyo.
Nilikuwa nategea watu wote tuitazame video alafu tuje tuichambue hapa. Video ni ya ngoma ya ZUCHU, msanii mpya kutoka Usafini, inaitwa Kwaru, bonge moja la kichupa. Hongera sana Director Ken, unazidi kukua siku hadi siku. Nadhani madirector wengine inabidi wajipange kwa vitu ambavyo ujamaa anazidi kuvifanya siku hadi siku. Balaa lake sidhani kama kuna mtu alifahamu vizuri. Director Ken ni director kutoka Zoom Extra, kampuni ya Diamond Platnumz. Kama ulikuwa ufahamu, inabidi ufahamu hilo. Ndo ameongoza pia video ya ngoma hii inaitwa Kwaru. Ni ngoma yangu pendwa kwenye EP ya I Am ZUCHU kutoka kwa Zuchu mwenyewe. Kama ulikuwa ufahamu pia chukua hiyo. Ni ngoma fulani tamu sana. Nadhani kwa wale watu ambao walishawahi kuumizwa katika mahusiano, unajua sidhani kama kuna bingwa mapenzi. Hata Arnold Schwarzenegger pia as you know alikuwaga ametuna misuli, lakini alikuwa akifika kwa mtu ambaye anampenda kwa dhati anakuwa mdogo kama Pilton, anaweza kuzabuliwa hata makofi akikaa vibaya. So achana kabisa na kitu kinachoitwa mapenzi. Mapenzi hayana bingwa. Bila shaka wewe pia ulishawahi kukutana na hali hiyo, ulishawahi kutendwa na mtu ulikuwa unampenda akakutenda. Kama wewe pia ni bingwa wa kuwatenda watu wengine, ajua kabisa ipo siku na wewe utakuja kutendwa. Bana, in short sidhani kama kuna mtu ambaye hajawahi kupenda mtu, kumpenda mtu. Nadhani watu wote ambao mnanitazama hapa au kunisikiliza muda huu ni watu wazima. Labda kwa watoto kidogo ndo tunaweza kusema mapenzi hayaruhusiwi kwa watoto, lakini watu wazima mapenzi ni kitu cha kawaida, kumpenda mtu kwa sababu ya vitu ambavyo wewe unaona kabisa roho yako inavihitaji. Kumpenda mtu ni kitu cha kawaida, lakini huyo mtu unavyokuwa unampenda sana na yeye saa nyingine anajiona keki, as you know. Sasa watoto wa kike hawa tukiwapenda sana wanajiona keki, wanaanza kuzingua na vitu kama hivyo. So ni ngoma ambayo inahusisha mapenzi ya maumivu au Kiingereza tunaita it's a heartbroken song. Ni mapenzi ya maumivu, ni ngoma inahusisha mapenzi ya maumivu. Mtu alikuwa na mtu wake, then huyo mtu wake akamwacha, lakini still bado unampenda. Utafanyaje zaidi ya kuumia ndani kwa ndani?
Chungu nilichopika wamepakua.
Ukiangalia lyrics zake anaanza kwa kusema, roho ingekuwa na macho ungejionea, moyo haufanyi kificho ukiotea, mimi kifigiso nacho ungeongea, mwili wangu rojorojo jamani na nyong'onyea, chungu nilichopika wamepakua wenzangu, huruma napo kutishwa wamechukua tunda langu, na kitabu chetu cha mapenzi kurasa umechanachana, hazisomeki tena tenzi, vimeshapoteza maana. Yani kitabu cha mapenzi tayari umekwisha chanachana, so huwezi kusoma tenzi tena, tayari kila kitu kishapoteza maana. Bana, huyu mtoto anaandika kwa kweli. Kwa wale watu ambao mnamchukulia poa huyu mtoto, nishasema before kwamba kipaji cha Zuchu John Cena hawezi kubeba. Yani John Cena as you know alikuwa anabeba vitu vizito, mpaka Kalia alikuwa anabebwa na John Cena, lakini kipaji cha huyu mtoto John Cena hawezi kubeba. Kipaji chake ni kizito kweli kweli. Anaendelea kwa kusema, mpofu moyo wangu ulishindwa ona, ukuandikwa wa kwangu limenikaba na litema. Hebu niacheni nilie kwanza. Then hapo ndo nakutana na ile chorus, kwaru kwaru kwaru, kachukua kisu ye anaukwarua, anaukwarua moyo wake, anachukua kisu anaukwarua moyo wake. Kwa kukwaru ambako unaona amekuzungumzia huku ni kukwangua. Bila shaka nahisi anamaanisha hivyo. Ni mdada fulani ambaye ametokea katika familia ya Kimwambao, so ana maneno fulani ya kipwani pwani. Nadhani maneno ya pwani mnaelewa vizuri. Ngoma ukisikiliza kama wewe sio Mswahili sana, kuna baadhi ya maneno unaweza usielewe. Mfano verse nyingine anakuambia baada ya chorus, anakuambia elangu tatizo na chuna najimaliza, mimi nakesha kumwaza na wewe seka lake jina. Oh my God, pole sana. O basi kwa unyonge najikaza niache kulia, maana kwake bahati sina, maumivu ameipora furaha yangu, o amekwenda nayo, na zangu mbivu zimeniozea hasara kwangu, haya yatapita nayo, mpofu moyo wangu ulishindwa ona, huyu wa kuandikwa wa kwangu limenikaba na litema. Ni baadhi ya mistari inayopatikana kwenye ngoma hiyo ya Kwaru. Ni track nambari 3 kwenye EP ya Zuchu kutoka kwa Zuchu mwenyewe aliyoiachia siku ya jana. Leo hii ameachia kichupa. Nilikuwa nasubiria watu wote tuitazame video alafu tuje hapa tuichambue kwa kina, uone kipaji cha huyu mtoto na the way ambavyo video ilivyokali. Sasa tumeongelea upande wa audio. Audio, to be honest mimi sina swali, to be honest sina tatizo, kuanzia uandishi, ukija melody, ukija zile hisia feeling, sehemu ambayo alikuwa anaimba kwa hisia na vitu kama hivyo. Kwa kweli kwa wale watu ambao tayari wamekwisha umizwa katika mahusiano, nadhani ngoma ukisikiliza kwa makini unaweza kujikuta unamwaga machozi au kuangua kilio hapo hapo ulipo. Na kuna watu pengine muda huu unavyoongea na wewe tayari umekwisha tendwa. Watu wao, mtu ambaye ulikuwa unampenda amekuacha, pole sana. Lakini usivunjike moyo. Mtu akikuacha au mtu akikuumiza, sio sababu ya kutokupenda tena. Unajua, nisije nikawa naongea hapa na mimi pia nina ya kwangu, mimi pia nishaumizaga mioyo ya watu wengine, na imani kabisa nawe pia ulishawahi kuumiza mioyo ya watu wengine. Mtu yoyote ambaye unahisi ulishawahi kumuumiza moyo wake, it's better umuombe msamaha. Mimi naomba msamaha jamani. Yoyote yule ambaye unahisi pengine ulishawahi kuumiza moyo wake, muombe msamaha. Sio vizuri kabisa kucheza na mioyo ya watu, sio kitu kizuri. Unajua, ndio maana nikakwambia kwamba mapenzi yana nguvu, the power of love. Mtu anaweza akajiua kisa mahusiano, mtu anaweza akajichoma kisu hata kwenye utosi kisa mapenzi. So it's better usicheze na mioyo ya watu. Hebu tuje kwenye video. Video ameifanya director Kenny kutoka Zoom Extra. Nimependa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Imefanyika indo, lakini zile set, the way ambavyo wamezipangilia, kwa kweli nimependa. Ni indo mwanzo mwenga, lakini video imefana na sidhani kama kuna mtu ana ubishi juu ya hilo. Ukiangalia hiyo ya kwanza, nikiangalia kule kwa nyuma kuna kama kinanda kile, alafu wakatengeneza already fulani hivi mwanzo mwenga, wakaweka viti fulani hivi, alafu mtoto wa kike akapoa pale, na video imependeza kweli kweli. Mtu ambaye amemfanyia makeup pia hongera sana. Zuchu wetu ameng'aa, amewaka katika video. Pia mtu ambaye amembunia mavazi bila shaka ni Noel. Hongera sana Noel, umefanya yako kwa kweli. Nimependa pia kuna set moja au kuna scene moja ile anajiangalia kama kwenye kioo hivi, alafu kuna kama mawingu fulani hivi, alafu mtu ndo anaonekana pale kwenye kioo. Da ebana, Director Kenny, najua unanisikiliza muda huu, hongera sana, hongera zangu zikufikie popote pale ulipo. Na ile sehemu kuna vichwa kama vitatu hivi, alafu background ni ya Kinyamwezi, nayo pia nimeipenda. In short, nimependa video nzima. Siwezi nikaongea sana kwa sababu kichupa kila mtu anajua balaa lake lilivyo. Pia mbunifu wa mavazi Noel bila shaka ndo akahusika kwenye ile nywele, kwenye ile scene ya au set ile ya mishumaa mishumaa, naona kuna nywele fulani inatoka huku mpaka kichwani kwa Zuchu. Da, mmetisha sana, hongereni. All in all, nimependa zaidi ujumbe ulioko ndani ya video more than kila kitu, kwa sababu mapenzi yana round dunia. Alikiba ishawahi kuimba hivyo, mapenzi yana round dunia. Kuna watu wanaumizwa kila itwapo leo, kuna watu wanaumiza. So hii ni ngoma ambayo akisikiliza mtu ambaye alishawahi kuumizwa na mapenzi itamfariji sana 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 tena sana. Kama unaona kabisa umefikia pointi ambayo huwezi kabisa kuumizwa na mapenzi, jua ushaanza kuwa na niliu. Ukiona umefikia pointi ambayo mapenzi hayawezi kabisa kukuumiza, jua ushaanza kuwa chaote. Yaani wewe huku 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 ushaanza kuwa chaote. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Nawapenda sana sana tena sana. Bye bye.
Road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.